Serikali ya Rwanda imelaani vikwazo vinavyowekwa na Marekani dhidi ya waziri wa Rwanda anahusika na muungano wa kikanda Jenerali mstaafu James Kabarebe pamoja na msemaji wa kundi hilo Lawrence Kanyuka, ikiwatuhumu kuhusika katika vita kati ya kundi la M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, licha ya Rwanda kukanusha madai ya kuhusishwa na kundi la M23 kila mara. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo amesema vikwazo hivyo havina msingi wowote na kusisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuunga mkono juhudi za kisiasa za kimataifa ya kikanda kutafuta suluhu badala ya kukatishana tamaa. Marekani hapo jana ilitangaza vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Jenerali Kabarebe ambaye sasa ni katibu wa nchi katika Wizara ya Mambo ya Nje akihusika na ushirikiano wa kikanda. Vikwazo vya Marekani dhidi ya afisa mkuu wa Rwanda vimefuatia kura ya bunge la Umoja wa Ulaya ambalo lilitaka Rwanda iwekewe vikwazo. Rwanda ilipinga vikali hatua hiyo na kutaka ushirikiano wa kimaendeleo na Ubelgiji ambayo ilishutumiwa kwa kuchochea vikwazo hivyo. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV_TZ. Msomaji wako ni mimi Ikram.